Nina imani timu ligi na timu chache. Kwa hiyo kuna haja ya kujiuliza mapema kabla hatujaacha pengo la mbali. Kwa hiyo mimi nina imani mechi inayokuja ya Jumatano tutaweza kufanya vizuri zaidi na tutaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Na unavyomjua tena Yanga akitangulia. Yanga ni bingwa wa historia wa Tanzania hii. Kila kitu unachokiona Tanzania ni cha Yanga. Historia, ana historia nacho. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuweza kumwangalia Yanga kwa jicho la tatu, kwa jicho la pembeni sana, kutokana na jinsi alivyojiimarisha na jinsi alivyoamua kuingia kwenye ligi hii, kwa sababu wameingia kwenye ligi hii wakiwa kwanza wametuzoofisha, kutuondolea baadhi ya silaha zetu kwenye upande wa usemaji. Hiyo ni moja ambayo imetuzoofisha vile vile, kwa sababu tulikuwa tunajua maneno ya Manara kidogo yalikuwa yanatusaidia baadhi ya Wanashimba, tunaweza kufanyaje? Tunajua mpira kwamba unakuwa hivi, lakini baada ya kumchukua yule sasa tumeonekana kidogo tumeluzi katika swala la usemaji. Umeelewa, kwa asilimia chache sana, lakini sio nyingi. Lakini kwa sababu Simba ni kubwa, nadhani kila kitu kitakaa sawa tu. Tuvumilie na Simba wenzangu, hiki ni kipindi cha mpito, waacheni wenzetu wa furaha. Ninachoomba washabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania, huu ni kipindi cha Yanga hizi mechi nne. Wazungumze wanachokitaka wao, lakini wasitukane. Bali wazungumze tu mpira na waisifie timu yao, na sisi tutakuja kutetea hoja kwenye kuzungumzia hiyo timu ya Simba jinsi ilivyo.
Yani kiukweli mambo mengine usifiche. Simba ni klabu kubwa, sio Tanzania, ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Sasa vibe pekee la washabiki wa Simba likipiga kelele HITIMANA anaweza akawa analewa, akashindwa kufanya maamuzi sahihi uwanjani. Ndio maana nilikuwa naona jana ERASTO NYONI alikuwa ananyanyuka anajaribu kuongea naye, manake kavaa viatu ambayo sio saizi yake. Kwa hiyo inabidi aletwe mtu ambaye anaweza kavaa viatu ambayo ni saizi yake, kutokana na Simba ilivyo. Wachezaji wote uwezo unafanana. Mwisho wa siku sisi washabiki tunaona kabisa hii mechi Bocco imemkataa, lakini mwalimu yeye anasema Bocco hii mechi anaweza akaiwini, aendelee dakika 90. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tunaona kabisa huyu mwalimu timu imemzidi. Sasa wako 70, wako wengi. Kwanza viongozi wafanye mchujo, angalau wakibaki watatu, wale watatu kama ikiwezekana watu waanikie tena hata mtandaoni. Jamani, wamebaki hawa, chagueni nyinyi CV za hawa hapa. Nani awe kocha wa Simba? Watupe fursa na sisi mashabiki tunachagulia makocha. Kwa sababu naona kila wanachofanya hawakai na kocha hata misimu miwili. Ni msimu mmoja wanamfukuza. Maana hata wao pia kuna baadhi ya mambo wanakurupuka. Kwa inawezekana pengo lile lipo kwa sababu viongozi wa Simba walifanya uzembe kwa kuachia wale wachezaji. Timu haisajili wachezaji kuja kuuza. Timu inasajili wachezaji kuja kuwatumikisha kwenye ligi kuu na ligi za mabingwa. Timu kubwa yoyote haiachii mchezaji mkubwa. Ukiona timu inaachia mchezaji mkubwa kwenda timu kubwa, hiyo timu hao viongozi wao hawajitambui. Yaani hata Didier Gomes wana makosa kitendo cha kumkubali aondoke, angali wao waliharibu timu. Wakati wanamruhusu Chama, wanamruhusu Nixon, wanaenda kuleta wachezaji wengine. Kabla wale hawajaondoka, wale inabidi kwanza waangalie kwenye mfumo wa Simba. Watafiti, baada ya kufiti mwakani tutawauza tukijirisisha hawa tayari washa replace hizi namba za hawa watu. Lakini timu kubwa unaenda kushindana na Al Ahly, unampa mchezaji Al Ahly. Alafu leo nataka kusema nataka kwenda kuchukua kabingwa barani Afrika. Hizi ni siasa. Siasa ambazo ziko Yanga, viongozi wa Simba kwa sababu ni waeledi. Wasituletee si habari za janja janja bwana. Tunataka mpira upigwe kwenye pichi, mtu dakika 90 anaomba 4. Sasa matokeo tunayapata asilimia 90, lawama zangu zote. Tunaanza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alojiuzulu kamweka mwenzie, wale wote ndio ambao wamehujumu nini Simba Sports Club. Kwa sababu wakati sisi tunawapata wakina Nixon, hatukuwa na lengo la kuja kuwauza wakina Nixon. Tulikuwa tuna lengo la kwenda kushindana na kina Mazembe. Na kweli tulicho challenge wakina Mazembe tunawaweza baada ya kuwa na wale watu. Leo hii ukiniambia eti wale jamaa wanalipa mishahara mikubwa, wanasajili kwa gharama. Hakuna timu ambayo hailipi mishahara mikubwa duniani ambayo inashindwa kulipa mshahara mkubwa ni timu ndogo. Timu haiuzi wachezaji jamani, tuelewane kitu kimoja. Timu inatengeneza wachezaji kuja kuitumia kwenye klabu. Hata akilipwa milioni 100. Kwa mfano ukiniambia Chama analipa milioni 100 huko. Kwani Simba si hatuna uwezo wa kumlipa milioni 100 kwa mwezi?
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.